Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia huenda Mola wetu akatubadilishia bora kuliko hili. Aya kama hii inapatikana katika Suratul Qalam aya 32. Ni aya ya matumaini katika maisha yetu. Ndugu yangu Muislamu, tumia aya kama hii uzime moto wa kila fursa ambayo kwamba imekupita katika maisha yako. Kila fursa iliyokupita katika maisha yako, mrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala na useme asa rabbuna an yubdilana khairan minha. Aya kama hii zima moto, zima hasira za kila kazi ambayo kwamba umeweza kuikosa. Umeenda interview, umeambiwa kazi hamna. Umepeleka makaratasi yako, umeambiwa ngoja baada ya mwezi, umerudi umeambiwa kazi hakuna. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha. Mrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, umwambie kwamba huenda Mola wangu akanipa kazi iliyokuwa bora zaidi ya hii. Hii haikuwa riziki yangu, hii haikuwa na kheri na mimi. Aya kama hii itumie kwa kuziba pengo na kuzima hasira ya kila kipenzi ambaye kwamba aliyekuponyoka mkono, aliyekutoka mkono katikati ya njia, kwa kufariki, kuepukana naye katika hali aina yoyote ile. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha. Rudi pale pale, huenda Mola wetu akatupa bora zaidi ya hili. Ule rafiki hakuwa na kheri na wewe, ule kipenzi hakuwa na kheri na wewe, huenda Mwenyezi Mungu akakupa aliyokuwa kheri na wewe. Ni mke umeachana, asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Mwenyezi Mungu akakupa mke, wewe ni mwanamke akakupa mume bora kuliko yule ambaye kwamba mmeweza kuachana. Tusikate tamaa katika maisha yetu. Hii ni aya ya matumaini makubwa sana katika maisha yetu. Na juu ya kila rafiki ambaye kwamba ulimdhania rafiki kama ule ana uso mzuri kwako wewe, uso wake ni mzuri, lakini kumbe ni mbwa mwitu. Ikafika mahali ukaja kumjua kwamba huyu hakuwa rafiki, alikuwa ni mbwa mwitu. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Mola wetu akatubadilishia akatupa bora kuliko yeye. Huenda Mwenyezi Mungu akakupa rafiki aliyokuwa bora kuliko yeye, rafiki wa kheri. Ma akhadhahu Allahu laka falirahma falihikma, lolote ambalo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelichukua kutoka kwako wewe, basi ni hikma, kuna hikma kubwa. Lile ambalo kama Mwenyezi Mungu amelichukua kutoka kwako, kuna hikma kubwa sana, na Mwenyezi Mungu anajua kwa nini amekichukua. Na lile ambalo kama Mwenyezi Mungu amelibakisha kwako, falirahma, ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu alilochukua ni kipenzi chako, amekuacha, amekufa, umemkosa katika maisha yako, kuna rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna na hikma pia vile vile kwa kile alichokuachia Mwenyezi Mungu, kuna rahma pale. Lazima mwanadamu siku zote ajue kwamba zote hizi aqdarullahi kulliha khair, makadirio ya Mwenyezi Mungu yote ni khairi kwetu sisi. Aqdarullahi, makadirio ya Mwenyezi Mungu aliyotukadiria Mwenyezi Mungu yote yana khairi juu yetu. Mwanadamu asikate tamaa, hata kama itakuumiza. Kuna mambo mengine atakuumiza, lakini kuna kheri ndani yake. Kuna mambo ya kuumiza katika maisha. Mtu ulimpenda zaidi, mlikuwa naye, ni mke, ni mama, ni baba, amekuondokea katika maisha yako, ile ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna kheri pale pia vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ajaban li amri almu'min, jambo la muumini linastaajabisha sana. Muumini mambo yake ni ajabu sana, mambo yake yote muumini ni kheri. Akipatikana na kheri anakuwa ni mwenye shakara, anakuwa ni mwenye kushukuru, wakana khairan, yani ikawa ni jambo lile ni kheri kwake. Na akipatikana jambo la madhara, jambo la msiba, anakuwa ni mwenye kusubiri, pia vile vile likawa ni kheri kwake. Nilikwambia tu kwamba ikifika ni msiba ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amenipa na yeye Mwenyezi Mungu ndiye amechukua. Kwa hivyo yote haya ni makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya ni makadiri Mwenyezi Mungu ametukadiria. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Lolote litakalokutufikia ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maandiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo kubwa kwa Muislamu ni kukubali na amwachie na aseme kwamba asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Mola wetu akatubadilishia bora kuliko hili. Lolote ambalo kwamba limekukosa katika maisha yako, lolote ambalo kwamba limekupita katika maisha yako, rudi katika aya kama hii, asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Mola wetu akatupa badili bora zaidi kuliko hili. Asa rabbuna, hii ni aya ya matumaini makubwa sana katika maisha yetu. Tuishike aya kama hii na tuitumie katika kila jambo letu, katika kila jambo letu ambalo kwamba litakuwa lenye kutupita na kutuumiza, turudi katika aya kama hii, asa rabbuna an yubdilana khairan minha. Tusife moyo, tusende kwa waganga tukafanya mambo ya ushirikina, tusiwe wenye kupita mipaka katika kukufuru ama kutoa maneno mabaya. Turudi katika aya ya Mwenyezi Mungu, asa rabbuna an yubdilana khairan minha. Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.